Ulikuwepo umeitazama game Simba anashinda goli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga ambaye umeutazama mchezo huu, nini ambacho unacho cha kusema hapo?
Cha kusema hapo ni mshukuru tu, wamshukuru refari kwa sababu refari kafaulu kuwatoa mchezoni, kutoa penati ni ya mapema sana kipindi cha pili. Dodoma Jiji aliwatoa mchezoni, kwa hiyo wamshukuru refari tu.
Kwani haikustahili penalty alishika mchezaji wa Dodoma Jiji?
Hakushika ule mpira bwana, ni maamuzi ya refari, kapepesa macho.
Wewe ulitegemea kwamba Simba angefungwa labda?
Hapana, sikutegemea kama Simba atafungwa, lakini marefali bado huwezi toa penati rahisi kama ile.
Lakini ikitokea nafasi ya penalty lazima penalty itoke.
Penati rahisi sana. Sawa, lakini hawa makolo wamezidi. Labda ndugu mwandishi nikuulize, hawa kila wakicheza na Dodoma Jiji hawashindi mpaka penati. Hii mechi ya pili tuliona kule Dodoma kadi nyekundu na penati ndo akapata ushindi. Leo hapa vile vile. Kwa hawa makolo hawawezi Dodoma Jiji, ila ni mbinu mbadala zinatumika kuwazoofisha Dodoma Jiji, ndio maana wanafanikiwa.
Nini ambacho unakimaanisha hapo?
Ninachomaanisha kwamba hawana uwezo wa kuwafunga Dodoma Jiji kwa mpira wa kucheza, hawana huo uwezo.
Wewe unafikiri kwamba hiyo kwa kasi Simba namna ambavyo wanawafukuzia hii pia inawapa pressure nyinyi mashabiki wa Yanga?
Amini. Sisi kama Yanga, sisi kama wananchi, haiwezi katupa pressure kasi kama hii. Wewe mfungaji bora wao ndo ana goli 5, tena goli za penati 3. Wewe utamfukuza Mayele kwa staili hii? Mayele ana goli 10, sawa? Ana assist 3, ana ng'ombe 2. Sasa utampata saa ngapi?
Wewe.
Huwezi kumpata kwa mwendo huu.
Kwani mashabiki wa Simba hawezi kumnunulia Kagere ng'ombe?
Sasa ukishanunuliwa na mashabiki wa Simba wana hela bwana. Wazitoe wapi? Angalia walivyokonda kwanza. Wenye hela ya ng'ombe wanaitoa wapi?
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Masudi.
Masudi nani?
Masudi Sefu Kangala, Gongo la Mboto, Ulongoni.
Unatokea wapi? Nikushukuru sana.
Asante sana.